Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Matendo ya Mitume sura ya 3.
Yes.
Huko pale.
Yes.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Mtu mmoja aseme toka tumboni mwa mamaye.
Toka tumboni mwa mamaye.
Sijasikia.
Toka tumboni mwa mamaye.
Sijasikia.
Toka tumboni mwa mamaye.
Vizuri. Huyu bwana alikuwa ni kiwete, mtu asiyeweza kutembea. Biblia inasema alikuwa ni kiwete toka tumboni kwa mama yake. Namba moja cha toka tumboni. Kuna mtu ambaye toka tumboni alifungwaga, yaani wewe hautatembea wewe. Biblia inasema huyu kiwete alikuwa kiwete toka tumboni. Unajua wachawi hawajaanzaga leo eh?
Amen.
Sasa inasema palikuwa na mtu kiwete, lakini huyu kiwete hakupataga ajali. Huyu kiwete hakupata ukiwete kwa sababu alipigwa. Biblia inasema toka tumboni mwa mamaye, toka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo huyu bwana aliyekuwa kiwete toka tumboni kwa mamake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao hekaluni. Kimsingi huyu bwana ni mtegemezi. Yaani yeye alifungwa toka tumboni ili asijitegemee. Alifungwa toka tumboni ili asifanye chochote kwa ajili yake, bali asubiri kupewa na kupewa na kupewa na kupewa na kupewa na kupewa. Kuna mtu anaendelea?
Amen.
Manake huyu bwana shetani alimfunga kwa habari ya be fruitful. Yaani huyu bwana asizalishe, asizalishe, asizalishe pesa, asizalishe mazao, asizalishe biashara. Yaani yeye ni tegemezi maisha yake yote. Biblia inasema akawekwa mbele ya mlango uitwao Mzuri ili aombe sadaka. Hiki kifungo hiki ni kifungo cha kumzuia mtu asiwe productive, asiwe na kitu cha kwake. Yaani yeye kila kitu anapewa, na kila alichopewa hawezi kukizalisha, anakula na anamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado mpo?
Amen.
So alikuwa kiwete toka tumboni kwa mama yake, na watu wa Samaria wema wanaitwa wakamchukua, wazuri kabisa, wana roho njema, wakampeleka wakamweka pale kwenye mlango, wakamwambia utakuwa unaomba sadaka. Na wakuu wa dini wakasema hapo ndiyo penyewe, maana atapata sadaka. Kumbe na viongozi wa dini wanaweza wakawa vipofu. Bado mpo?
Amen.
Walikuwa ni wachungaji wale. Amekaa kwenye mlango mzuri, wale jamaa wanasema hapo atapata sadaka, kaa hapo hapo. Hawakujua ya kwamba liko jina moja.
Yes.
Sasa huyu bwana akapata kibali kwa viongozi wa hekalu kwamba the only way Tunaweza kumsaidia akae pale ili awe anaomba sadaka. Wakasahau ya kwamba yuko Yesu Nazareti, yule ambaye ameadhimishwa mno, akakirimiwa jina lipitalo kila jina.
Amen. Yes. Amen.
Wakamweka kwenye mlango mzuri aombe sadaka. Akaomba siku ya kwanza akapewa, mwezi wa kwanza akapewa, mwaka wa kwanza akapewa, mwaka wa tatu akapewa, mwaka wa tano akapewa. Kila siku ya ibada anapewa. Kumbuka nimeongelea productivity, productivity, productivity. Nitoe mfano utanielewa. Productivity maana yake ni nini? Baba nyumbani akimpa mke wake unga, mke wake anarudisha ugali.
Amen.
Maanake ule unga ameuchakata akautengeneza, haukubakia kuwa unga tena, ukageuka ukawa ugali, kikawa chakula. Maanake productivity, mtu ukimpa kitu anakizalisha, akirejesha, anarejesha zaidi.
Yes. Yes. Amen.
Productivity. Sasa huyu bwana kazi yake ni kupewa sadaka na kula na kwenda chooni na kumaliza biashara na kurudi tena kuomba saa ya ibada. Ndio kazi yake. Therefore huyu bwana amekaa mwaka wa kwanza, wa tano, wa 10 katika hali ile. Yeye mwenyewe hakupata maarifa kwamba naweza kuinuka nikatembea. Viongozi wake hawakupata maarifa tunaweza kuinuka tukatembea. Maisha yakaendelea. Nataka kwenda pointi ya kwanza, alikuwa kiwete toka tumboni.
Amen.
Sasa wale jamaa wale na waitaga waovyo, wachawi na waitaga watu waovyo sana, wajinga kabisa kabisa kabisa. Wanaangalia tumboni, wanasema huyu inaonekana kwamba atakapozaliwa atafanikisha mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Wanachofanya sasa, wanatuma kamba kule ndani ya tumbo. Nikamwambia mama juzi juzi, nikamwambia hivi unajua? Akasema nini? Nikamwambia watu wote ambao hatima yao ni kubwa walizaliwaga kwa shida. Wewe kama ulizaliwaga kwa shida, ujue hatima yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa ninachoongea?
Amina.
Alikuwa kiwete toka tumboni kwa mama yake na anaomba sadaka. Maana yake tegemezi. Kuna mikono ambayo sio productive. Sio productive. Yaani haizalishi, haizalishaji toka tumboni kwa mama. Leo tunafyatua mtego mbwa.
Yes. Amen.
Amen.
Sasa mwambie jirani usiogope.
Usiogope.
Mwambie Yesu yuko kwenye kiti cha enzi.
Yesu yuko kwenye kiti cha
Mwambie ameketi kwenye kiti cha enzi, ameshikilia usukani. Sasa ile mstari wa 3, mtu huyo akamwona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka kama kawaida yake. Mstari wa 4, niliwaambia wiki ile nyingine habari ya mstari huu. Mstari wa 4, na Petro badala ya kumpa sadaka kama ilivyo kawaida, Petro badala ya kumpa sadaka kama ilivyozoeleka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro badala ya kumpa sadaka kama ilivyozoeleka, Biblia inasema.
Akamkazia macho. Kwani macho ni sadaka? Huyu jamaa shida yake nini? Sadaka. Lakini anahitaji kubwa zaidi kuliko sadaka. Petro alijua kwamba hii ngoma toka tumboni, dawa yake ni kupiga kile kifungo cha tumboni, kikiachia kile miguu inasimama tena.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akisema, tazama sisi, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Huyu bwana alitarajia kupewa pesa, lakini wajamaa wakamwambia tuko na kitu kikubwa kuliko pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna kitu kikubwa kinachozidi pesa. Kuna kitu kikubwa kinachozidi fedha. Pana kitu kikubwa kinachozidi dhahabu. Petro akatazama akaangalia. Nilikupa ufunuo kidogo leo, ngoja ni expand kidogo pale. Watumishi wengi ambao Mungu hajawafunulia kwenye hili, wakitazama wanasema Petro alikuwa fukara, alikuwa hana hela, maana ile jamaa anaomba nini? Sadaka. Petro anamwambia tutazame sisi, kwani ameomba mumtazame? Wanafikiri kwamba Petro na Yohana walikuwa hawana fedha. Siku Bwana amenifundisha kwa habari ya mstari huu,
Amen.
nikasema nipewe nini tena? Maana kile kinachozidi pesa ninacho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana kwa hiki pesa nitapata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiki nilicho nacho pesa itakuja tu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. So Petro na Yohana si kwamba hawakuwa na pesa wala hawakuwa na fedha wala dhahabu, lakini walijua kwamba wana kitu kikubwa sana kuliko fedha. Walielewa kwamba wana kitu kikubwa sana kuliko ile pesa ambayo amepewa kwa miaka yote na akarudi kuomba tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Petro na Yohana wakamwambia tuangalie sisi. Akawaangalia. Alipowaangalia wakamkazia macho. Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Pigilia mstari pale, simama uende. Pigilia mstari pale kwenye Biblia yako, simama uende pale, pigilia mstari, underline. Unasimama kutokea wapi ili uende? Ni kwenye madeni, unadaiwa mpaka unanuka madeni. Hello?
Amen.
Watu hawajaelewa, sikia. Pepo sio lazima akiwa anashindana wewe uanguke chini. Madeni ni roho ya kuzimu.
Yes.
Wewe unasema mimi ni mchungaji, nina upako, una madeni. Sikiliza, kuna roho ya kuzimu ya madeni ndani yako.
Mm.
Hapo wamekataa. Wachungaji wenye upako wamekataa.
Kimeumana. Hapo kimeumana.
Hapo hawakubali. So manifestation ya roho wachafu iko katika namna nyingi nyingi sana. Wewe usiseme kwa vile mimi sijawahi kuwekewa mkono nikadondoka. No, sio. Kuna anayedondoka, kuna ambaye anafungwa ufahamu ili hapo alipo aamini ndipo sawa. Akifanya vitu mpaka watu wote mnashangaa. Hiyo ni roho ya kule pande ya pili. So Petro na Yohana wakajua ya kwamba Wana kitu kikubwa kuliko pesa, kuliko fedha, kuliko dhahabu. Watumishi wengi wa Mungu, however, hatujajua kwamba tuna kitu kikubwa kuliko fedha, kuliko dhahabu. Tunapambana na fedha, tunapambana na dhahabu asubuhi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, tunapambana kutafuta fedha, hatupambani kutafuta kilicho kikubwa zaidi ya fedha.
Amen.
Mwaka juzi ulikuwa Mkristo wa Jumapili, mwaka jana Mkristo wa Jumapili, mwaka huu Mkristo wa Jumapili. Unategemea matokeo yapi sasa? Amekujibu eh? Amesemaje? So nataka ujue leo kwamba unayo uwezo wewe mwenyewe wa kusema Mungu, nataka kuinuka na kwenda, nataka. Na the moment ukisema hivyo, Mungu yuko tayari jana anakusubiri wewe. Sindano imeingia au imedunda? Ngozi ngumu.
Imeingia hiyo. Lazima ipenye.
So Wakristo wengi hawajajua na hawajakubali kwamba wana kitu kikubwa kuliko fedha. Hawajajua. Kwa hiyo mahangaiko yao ni 500, ni 1000, ni 3000. Unapokaa mbele za Bwana kuna neema unapata ambayo haukuitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Juzi, no, kama mwezi mmoja umepita, kuna mtu aliniandikia email kutoka Australia. Alipoandika mimi sikumjibu, ila namfahamu. Akaniambia, Dr. Bujari, hebu tuma bank details za ofisi yako. Mimi sikutuma, nikanyamaza. Akaandika tena mara ya pili, akasema nakukumbusha utume bank details. Mimi sikutuma. Akaandika mara ya tatu, akasema a kind reminder, send bank details. Mimi nikajiuliza, mimi namtumia bank details za nini? Sina biashara naye, sijaandika maombi yoyote kwake, mimi napeleka za nini? Nikamjibu, mimi sijakuelewa, hebu piga simu tuongee. Akanijibu akasema nitakupigia. So Australia kunakuwa usiku wakati sisi huku ni mchana mchana jioni. Kwa hiyo saa 4 usiku ya kwao akapiga simu, nadhani kwetu kama saa 10 hivi nadhani jioni. Akasema, Dr. Bujari, what don't you understand? Nikamwambia mimi sijaelewa. Mimi nakupa bank details zangu za nini? Akasema unajua baada ya COVID tulisimama hatukufanya kazi tena. Sasa kuna hela tumepata, sasa ndo tunasema tukutumie huko Tanzania ufanye kazi. Mbona mimi sijawaomba hela? Akasema si unajua tunafahamiana toka zamani na nini na nini na nini. Ah, basi nitatuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Wewe unapambana mwenyewe au yuko Jehova Ebeneza anakushika mkono, anasema mwanangu, simama twende.
Yes. Amen.
Muulize jirani yako, uko mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Kama unajua biashara yangu haitoki, simama uende.
Amen.
Kama unajua watu hawanipendi, simama kwenye dharau uende.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.